Namu, mbio za kuwania kiatu zimegonga mwamba. Mbio za kuwania kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu ya soka la Tanzania zimegonga mwamba, ambapo tunaona kiatu hiki anakigombania Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza kwa sababu wao wote mpaka sasa wanalingana idadi ya magoli. Sasa mambo yamegonga mwamba, atachukua nani na atakikosa nani? Kwa sababu Mayele ikiwa atakosa msimu huu, basi atakuwa amekosa msimu wa miaka 2 mfululizo, kwa sababu yeye ndio katika ligi aliyekuwa ametangulia kuwa na magoli mengi. Lakini huyu Saido Ntibazonkiza sijui ametokea wapi, amekuja kama upepo ghafla kufunga magoli matano pia mawili, yani kwa mkupuo. Hakuaga hivyo. Saido Ntibazonkiza amekuja moto sana na amemshtukiza sana Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Sasa kabla sijakujuza kiundani, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, ni kusitu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa, pasipo tabu yoyote, muda wote na wakati wote. Lakini habari kubwa tuko nao usiku wa leo kutokea hapa Sam Media Online TV ni kuhusiana na kasheshe, mbio za kuwania kiatu zimegonga mwamba kati ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza. Tunaona kabisa Fiston Kalala Mayele mwaka jana hapo alishindwa kutoa kiatu hiki cha mfungaji bora kwa sababu alizidiwa kidogo tu na George Mpole kutokea katika klabu ya Geita Gold. Hatimaye Fiston Kalala Mayele akawa amekosa, ameshindwa kukichukua kiatu hiki na akawa amekichukua George Mpole kutokea katika klabu ya Geita Gold wachimba dhahabu. Sasa katika msimu huu mambo yamegonga mwamba, tunaona Fiston Kalala Mayele yeye katika ligi kuu ya soka la Tanzania ndiye aliyekuwa kinara wa magoli mengi katika ligi kuu ya soka la Tanzania tokea ligi ianze mpaka huku mwisho. Yeye ndio alikuwa na idadi kubwa ya magoli mengi akiwa na magoli 16. Lakini Saido Ntibazonkiza yeye alikuwa na magoli 10 tu, yani wengine walikuwa na magoli 10. Lakini sasa huyu Saido Ntibazonkiza sijui ametokea wapi, yani ametokea tu ghafla vu, amekuja kufunga magoli kwa mkupuo. Ni baada ya Simba Sport Club kucheza na Polisi Tanzania. Saido Ntibazonkiza amekuja moto sana, ameweza kushinda magoli matano katika mchezo huo mmoja wa Simba Sport Club dhidi ya Polisi Tanzania. Magoli yote matano aliyafunga Saido Ntibazonkiza ambaye aliwaacha hoi sana, na hata mashabiki wa Simba Sport Club aliwaacha hoi kwa sababu sio kawaida yake, na pia amewaacha hoi mashabiki hata wa timu zingine pinzani. Saido Ntibazonkiza amewaacha hoi kwa kitendo hicho cha kufunga magoli matano kwa mkupuo katika mechi moja. Sio kitu cha masiara na wala sio kitu cha kawaida alichokifanya Saido Ntibazonkiza. Na kingine pia kikaa kimemponza sana Fiston Kalala Mayele, kilichomponza mechi ya Young Africans dhidi ya Mbeya City hakuweza kucheza wala hakuweza kwenda huko mkoani Mbeya. Yeye alibakia tu huku Dar es Salaam. Sijui alikuwa na mawaifu, alikuwa sijui na mpenzi wake, mke wake ampendaye, hatujui. Lakini yeye mechi hiyo ya Mbeya City hakwenda, alibakia jijini Dar es Salaam. Lakini Young Africans walipokuwa wakicheza na Mbeya, yeye hakuwepo kabisa Fiston Kalala Mayele. Inawezekana hiyo mechi ya Young Africans dhidi ya Mbeya City kama Fiston Kalala Mayele angeweza kucheza, basi labda angeweza kuongeza idadi ya magoli. Lakini Fiston Kalala Mayele mechi hiyo hakuweza kucheza. Mechi ya Mbeya City dhidi ya Young Africans hakuweza kucheza. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza yeye akawa amepata nafasi ya kuweza kufunga magoli mengi kwa mkupuo kweli kweli, magoli ya kufuru kuweza kuwafunga Polisi Tanzania kichapo cha goli 5-0. Hatimaye akawa amejishindia magoli matano ambaye yeye aliweza kuacha hoi kabisa watu wengi kwa kitendo hicho alichokifanya Saido Ntibazonkiza kwa kushinda mabao matano. Lakini hatimaye ni mechi ya Simba Sport Club dhidi ya Coastal Union, bado Saido Ntibazonkiza bado ameendelea kuwa na moto ule ule wa nguvu, ambapo tumeona ameweza kushinda magoli mawili, yote ameyashinda yeye. Lakini Fiston Kalala Mayele, Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons, yeye ameshinda goli moja tu, tena kwa mbinde, kwa sababu Tanzania Prisons walikuwa wakimzuia kweli kweli asiweze kufunga, alikuwa akipata wakati mgumu sana.
Sana, lakini hata wachezaji wenzake wa Young African walikuwa wakimpa sapoti, wakimpasia pasi ili mradi aweze kufunga, lakini akawa anapata wakati mgumu sana wa kuweza kushinda kwa sababu Tanzania Prisons walikuwa kimziba kweli kweli, hawakutaka kumpa nafasi hata kidogo. Kiukweli kiatu hiki akumlazi, kiatu hiki cha mfungaji bora wa ligi la soka la Tanzania akikichukua Saido Ntibazonkiza, kiukweli Fiston Kalala Mayele atajisikia vibaya sana, atajisikia vibaya mno, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa anaongoza ligi kwa kufunga magoli mengi tokea hapo mwanzo. Sasa tu ghafla katokea tu mtu from nowhere akichukua kiatu hiki, kiukweli atajisikia vibaya. Lakini wote wamepambana kweli kweli, kwa sababu Fiston Kalala Mayele magoli aliyoyafunga yeye ndio amepelekea timu kuweza kupata ubingwa wa kombe la ligi kuu ya soka la Tanzania. Kwa hiyo tunaona Fiston Kalala Mayele licha ya kuwa sawa magoli na Saido Ntibazonkiza ametoa mchango mkubwa katika klabu ya Simba ya akumlazi, ametoa mchango mkubwa katika klabu ya Young African mpaka kufikia kiwango cha kuweza kujipatia ushindi na ubingwa wa kombe la ligi kuu ya soka la Tanzania. Lakini Saido Ntibazonkiza yeye ametoa mchango wa kushinda magoli 15, lakini sasa yeye timu yake hajaipa msaada mkubwa, hajaipa msaada wa kuweza kutoa ubingwa. Lakini Mayele yeye ametoa mchango mkubwa wa kuweza kuipa timu uwezo wa kuweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo tunaona wote wana msaada mkubwa katika timu. Lakini Saido Ntibazonkiza kingine labda kinachoweza kumbeba, ana assist 12, yani amefunga jumla magoli 17, lakini pia ana assist 12 ambazo ameweza kuzitengeneza, yani ni jumla kama magoli 29, lakini magoli aliyofunga 17, assist 12. Lakini Fiston Kalala Mayele yeye ana assist chache na ana jumla magoli 16, 17 ambayo ameweza kuyashinda mchezaji huyu Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo mbio za kuwania kiatu bora zimegonga mwamba. Kwa hiyo mpaka waamuzi watakapoamua kwamba atakayetoa kiatu hiki ni nani, je, atakuwa Fiston Kalala Mayele au atakikosa? Na kama akikikosa huu utakuwa ni msimu wa mwaka wa pili akikosa kiatu hiki cha mfungaji bora wa ligi kuu ya soka la Tanzania. Kwa ngoja tusikilizie waamuzi wataamua nini. Je, kiatu hiki atakitoa Saido Ntibazonkiza au atakitoa Fiston Kalala Mayele? Watakapoamua ndipo tutafahamu. Lakini kama kiatu hiki akikikosa Fiston Kalala Mayele, kiukweli atajisikia vibaya mno, kwa sababu yeye ndiye aliongoza ligi kwa muda mrefu akiwa ameshinda magoli 16, na pia yeye ndiye ameipa ushindi timu ya Young Africans kuweza kupata ubingwa. Lakini huyu mwamba Saido Ntibazonkiza sijui kaibuka wapi, ameibuka ghafla kushinda magoli 5 na magoli 2, sio kawaida yake, sijui kaibuka wapi. Ameweza kuacha watu hoi sana kwa ushindi aliofanya. Sasa nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama ni mpya tu katika channel yetu hii, nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.